Kwenye video hii tutazungumzia vyakula ambavyo unatakiwa kuvitumia ikiwa una matatizo ya uvimbe mwilini, hususa kwa wanawake kama una matatizo ya uvimbe kwenye kizazi au mtu yoyote kama una tatizo lolote la uvimbe ndani ya mwili. Ikiwa labda umeenda kupima umeambiwa labda una uvimbe tumboni, una uvimbe sehemu yote ya mwili, basi vyakula hivi ambavyo naenda kuviorodhesha hapa ni vyakula ambavyo unatakiwa kuvitumia kwa kiwango kikubwa sana, karibu kila siku za maisha yako, kwa sababu ni vyakula ambavyo vina uwezo mkubwa sana wa kupunguza uvimbe wa aina yoyote ndani ya mwili. Na baadhi ya vyakula hapa tutakavyovitaja utagundua kwamba kama umewahi kuhangaika kutafuta dawa za kupunguza uvimbe, umewahi kukutana na vyakula hivi ama dawa ambazo zimetengenezwa kutoka kwenye vyakula hivi. Kwa hivyo kuwa nami mpaka mwisho. Chakula cha kwanza ni mbegu za flax. Flax seeds. Flax seeds ni mbegu fulani ndogo ndogo sana zinakuwa zina rangi nyeusi by the way. Ni moja kati ya mbegu muhimu sana ambazo unaweza ukazitumia kama una tatizo la uvimbe mwilini. Kwa nini flaxseed? Kwa sababu kwenye flaxseed kuna haya mafuta yanaitwa alpha linoleic. Lakini pia haya mafuta tunayapata kwenye castor oil, vile vile tunayapata kwenye mzaituni, olive oil. Kwa hivyo vyakula vyote hivi unaweza ukavitumia, castor, olive pamoja na flaxseed, lakini flaxseed ni the best. Na kwa wanawake flaxseed imeonyesha kuwa na impact katika homoni ya estrogen, miongoni mwa homoni ambazo zinahusika moja kwa moja kwenye matatizo ya uvimbe kwa wanawake. Kwa hivyo tumia flaxseed kwa kiwango kikubwa kama una hili tatizo. Na hii flaxseed, angalizo ni kwamba kwa wanawake ni moja kati ya chakula bora sana, kwa sababu inaweza ikakusaidia pia kuimarisha mwanamke. Kwa wanaume unatakiwa kutumia flaxseed kwa uangalifu, kwa sababu matumizi makubwa ya flaxseed inaweza ikakusababishia kutengenezwa kwa estrogen kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo inaweza ikapose another challenges kwenye mambo ya uzazi. Lakini matumizi ya kawaida ya flaxseed kwa mwanaume ni sahihi na yanaweza yakawa na msaada mkubwa sana. Chakula cha pili ni soya beans. Soya beans. Kwa wanawake ambao tayari wameanza kuhangaika na wamekutana na tiba mbalimbali za kupambana na haya matatizo ya uvimbe, bila shaka wameshawahi kukutana na dawa ambazo wanasema zimetengenezwa na hii soya beans. Miongoni mwa vyakula ambavyo ni bora sana kwa matatizo ya uvimbe, mbali na kuwa na hii alpha linoleic, hii soya beans ina kitu kinaitwa isoflavones. Isoflavones ni kemikali ambayo imo ndani ya hizi soya, na hii kemikali ina faida nyingi sana hasa kwa wanawake, kwa sababu ni kemikali ambayo inafanana kiutendaji na homoni za estrogen pia, ingawa haina impact ya moja kwa moja kama ilivyo estrogen, lakini inasadikika hii isoflavone ndio ikawa ni chanzo kikuu cha chakula hichi cha soya beans kuwa ni moja kati ya superfood kwa wanawake, hasa wanaosumbuliwa na matatizo yote ya uzazi ikiwemo uvimbe katika uzazi. Kwa hivyo angalizo pia kwa wanaume, soya beans na isoflavones ambazo zinaweza zikakupunguzia kidogo wanaume kama utazitumia kwa kiwango kikubwa sana, lakini matumizi ya kawaida yanaweza yakawa ni bora zaidi na yakakusaidia sana. Chakula cha tatu ni walnut. Walnut pia ina kiwango kikubwa cha alpha linoleic. Haya mafuta ni miongoni mwa kemikali ambazo zimeonyesha kuwa na ufanisi mkubwa sana wa kupambana na maradhi mbalimbali ya uvimbe mwilini. Kwa hivyo unapozipata walnut, hizi ni mbegu, ni nuts fulani kama ilivyo kwa karanga, lakini zinakuwa na muonekano fulani kama wa ubongo. Ule muonekano wake tu unatupa kitu fulani, mbali na kuwa na hichi kiwango cha alpha linoleic, lakini pia yana omega 3 ambayo ni muhimu sana kwa afya ya ubongo. Kama utakuwa umefuatilia masomo yangu TikTok, utasoma umekutana nalo ambayo inaelezea faida za vyakula kulingana na mionekano yake. Na hii walnut ipo pale ikimaanisha ikiwa zaidi imehusishwa na ubongo kulingana na muonekano wake, kwa sababu kwanza ina kiwango kikubwa pia cha zinc ambao ni muhimu sana kwa ubongo. Kwa hivyo kama una matatizo ya uvimbe, basi vyakula hivi vikubwa vitatu, walnut, soya beans na flax seeds, unaweza ukavitumia kadri unavyoweza. Ni vyakula ambavyo ni bora na ni vyakula muhimu sana kwa watu wenye matatizo ya uvimbe wa aina yote, hasa wanawake wenye matatizo ya uvimbe katika kizazi.
Dawa nyingi mwanamke utakazokutana nazo zitakuwa za asili, zitakuwa zime contain au zimejumuisha vyakula hivi vitatu: flaxseed, soybean pamoja na walnut. Kwa kama una tatizo hili, hakikisha unachukua hatua, anza kutumia vyakula hivi ili kujinusuru ama kupunguza tatizo. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.